Siku chache zimepita tangu tumpoteze mpendwa wetu Ruge Mutahaba ambaye alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group. Mbali na kuwa mkurugenzi, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akijijumuisha na jamii kwa namna moja ama nyingine, na alionekana kuwa ni mstari wa mbele katika kuwainua vijana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Ruge ni mtu ambaye anahusika ama amekuwa front tunaita kimbele mbele katika kuwainua vijana wengi sana. Amekuwa akitengeneza vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiwainua vijana kama Fursa, kuna THT ambayo inawatoa vijana mbalimbali. Lakini mbali na hayo yote hayo, Ruge alikuwa ni mmoja ya watu ambao ni wabunifu sana na alikuwa akiheshimika na watu wengi sana. Mmoja wapo ambao wanaonekana alikuwa akimheshimu Ruge wanasemekana kuwa ni Mheshimiwa Rais Bwana John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alimpa mpaka nafasi ya kuongoza kampeni. Alikuwa akiandaa majukwaa mbalimbali kwa ajili ya kampeni za Mheshimiwa Rais. Lakini mbali na yote hayo, yeye ni binadamu of course. Kuna mambo mengi ambayo yanazungumziwa kuhusu yeye na ana maisha yake mbali na ubunifu, mbali na kazi yake. Sasa Ruge kipindi ama enzi za uhai wake, kulikuwa kuna rumors ambayo ilikuwa ikisambaa sana mtandaoni kuhusiana na yeye pamoja na Nandy ambaye ni binti alikuwa akitokea THT, na Nandy of course unamfahamu, ni msanii ambaye anaimba sana, anatamba na nyimbo zake nyingi sana. Kuna Kivuruge, nyimbo nyingi ambazo zinamfanya Nandy azidi kuwa Nandy kutokana na sauti yake kuwa nzuri, na maanisha the African Princess yeye mwenyewe. Rumors ambayo ilikuwa ikisababisha Nandy aonekane kuwa anatoka na Ruge ni kwamba watu walikuwa wakirelate sana mambo mengi ambayo Ruge alikuwa akifanya na Nandy, na kuna wengine walikuwa wanadai kwamba washai kumkuta Nandy pamoja na Ruge. Lakini baada ya kufariki kwa napenda kumuita mheshimiwa lakini ana deserve kwa mheshimiwa. Baada ya kufariki kwa Ruge, watu wakawa wanadai kwamba Nandy kwa nini aliwekwa kwenye kundi la wanafamilia ya Ruge Mutahaba. Na kama ulifuatilia mazishi ya Ruge Mutahaba, Nandy alikuwepo na mtoto wa Ruge Mutahaba ndiye alienda kumsaidia Nandy kipindi alipokuwa akilia. Yote hayo yaliendelea na yakapita. Sisi ni binadamu, we have our own life mbali na kazi ambazo tunazifanya. Sasa yote haya yalivyopita, Nandy akaja kuanza kutuprove kuwa kitu kilichokuwa kikisemekana ni kweli. Wanasema alisemwalo lipo kama halipo raja, na tukaanza kushuhudia. Ni baada ya Nandy kuposti baadhi ama vipande pande vya clips ambazo zilikuwa zikimuonyesha yeye pamoja na Ruge. Alikuwa akiandika caption ndefu ambazo zilikuwa zinawatoa watu machozi. Kuna wengine walikuwa wakisikitika kutokana na caption zake. Kuna video moja ambayo Nandy aliiposti ikimuonyesha Ruge akicheza na kijibwa kimoja hivi, kimbwa cha kizunguzungu hivi, uzungu mwingi ule, kijibu ambacho kilikuwa kikionekana kinamsumbua sumbua Ruge, then Nandy anaongea ongea maneno fulani hivi amazing, OMG. Ilikuwa akimfanya Nandy aonekane yuko romantic. Kuna watu ambao walishuka pale wakasema, wow Nandy, si ungetuambia tu kitambo, tungekupa pole zile. Oh yeah, utani unakuwepo, lakini tushampoteza hivyo, tunaweza kusema mpendwa wake, na sisi kwetu ana play part kama mpendwa wetu of course. Lakini juzi hapa Nandy tena akaposti picha ambayo ilikuwa ikionyesha kuwa inaonyesha na majonzi na amemisi Ruge Mutahaba. So that means kwamba Nandy bado ana majonzi ya kumpoteza Ruge Mutahaba, na huenda lisemwalo lilikuwepo na lipo. Kama halipo, tutaendelea kushuhudia. Cha msingi usahau kusubscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata kila information yenye ujazo kutoka hapa hapa. I go by the name Mr. Info.